Dr. J, nimeathirika na kujichua na siwezi kuacha, nifanye nini? Au kuna dawa ya kuacha? Mtazamaji, unaweza ukaona hapa, huyu ni mtazamaji au ni mdau wangu ambaye huwa ananifuatilia kupitia chaneli yangu ya YouTube, na anasema ameathirika na kujichua, afanyaje ili aweze kuacha? Lakini pia anaulizwa, anaweza nikapata dawa ya kuweza kuacha? Naomba niweze kusema kitu kimoja, mtazamaji ambaye unanitazama kupitia chaneli hii, the issue sio kwamba unataka uache ama unataka upate dawa ya kuacha. The issue ni kwamba unatakiwa upate ushauri wa kitaalamu, ushauri wa kisaikolojia kuweza kukusaidia kuacha hiyo tabia ya kuweza kuacha. Nimeshapata kesi za wanaume ambao wako ndani ya ndoa lakini wanarudia tena kujichua, wanaanza tena kujichua, hali ambayo inawapelekea inakuwa ni wakati mgumu. Au mwingine tayari ana mpenzi lakini anajikuta anatamani kuweza kujichua. Unapojichua unatumia mkono wako muda mwingi, hali ambayo inakufanya upate raha ya kiwango cha juu sana. Hivyo utakapokwenda kukutana na mwanamke unakosa ule msisimko, unakosa ile raha ya kiwango cha juu uliyokuwa unaipata. Kwa hiyo unaweza ukapata mwanamke lakini usipate ile raha ya kiwango cha juu uliyokuwa unaitaka, na mwisho wa siku ukaona kwamba bora endelee kwenda kujichua. Kwa hiyo hali kama hii imekuwa ikiwatesa wanaume wengi, ni mamia kwa maelfu, na sio hapa Tanzania, ni almost dunia nzima wamekuwa wakiteseka na hii hali ya kuweza kujichua. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume pia unapitia changamoto, naomba niweze kuwasiliana na wewe. Gharama ya ushauri na saa kuongea na mimi katika hili, kama uko mkoani, gharama ya ushauri na saa ni shilingi 10,000 badala ya shilingi 5,000. Maana yake ni nini? Kuna vitu vingi sana nitahitaji niweze kuongea na wewe kuweza kukusaidia, lakini nitahitaji kuweza kuwa ninafanya program ya kuweza kukufuatilia takriban kwa muda usiopungua mwezi miwili mpaka mitatu kwa ajili ya kuweza kukusaidia changamoto hii ulionayo. Hii ni program ambayo huwa nafanya ya counseling ya kuweza kumfuatilia mtu ambaye anayekuwa na changamoto ambayo ni kubwa sana kisaikolojia. Kwa hiyo siwezi nikaongea na wewe kwa siku moja na ukapata uponyaji. Kwa hiyo katika hili itabidi niweke program namna gani ya kuweza kukusaidia wewe kwa takriban kwa muda usiopungua miezi mitatu ili uweze kuishinda hii tabia. Gharama yake ni kubwa kidogo, ndio maana nimesema badala ya ushauri na saa shilingi 5,000, gharama yake ni shilingi 10,000 kama una changamoto kama hii. Kama uko mkoani, naomba tuweze kuwasiliana, ila kama uko hapa Mbeya, gharama yake ni shilingi 10,000 pia, hata kama utakuja ofisini kwangu. Ofisi yangu iko hapa mkoa wa Mbeya, eneo la Mbalizi Zedi, karibu na benki ya NMB Usongwe. Namba yangu ya simu ni hii hapa 0765 493 645, 0765 493 645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikukaribishe na nikutakie siku njema. Asante sana.